Mapema alfajiri ya leo tumepokea taarifa mbaya kidogo kwa upande wa Mbosso Khan. Nitumie nafasi hii kwa upande wa Hot Chamber kutoa pole zangu nyingi tu kwa uongozi wa WCB, lakini pia kwa upande wa mashabiki wa Mbosso Khan kutokea hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania pia, kwa kile ambacho kimetokea kwa Mbosso. Ni kujuze tu pia kwamba mtazamaji utafahamu mengi kati ya machache ambayo umeyasikia kutokea hapa hapa Hot Chamber sasa hivi kwa kile ambacho kinaendelea kutokea nchini Marekani, na hii ni mara baada ya kujuzwa juu ya ajali ambayo ameipata Mbosso kutokea maeneo ya Marekani. Sasa unafahamu kama Mbosso amekuwa akiendelea na ziara zake za kimuziki kutokea huko nchini Marekani, na juzi pia tulipata nafasi ya kuona moja kati ya video ambayo ilikuwa inatembea sana kwenye mitandao yetu ya kijamii ambayo ilikuwa ikionyesha moja kati ya performance nzuri pia ambayo aliifanya Mbosso huko nchini Marekani bwana. Amekuwa akiendelea pia kuwakilisha taifa la Tanzania vizuri vizuri sana. Sasa Mbosso bana anaimaliza Valentine kidogo vibaya. Ni kutoe tu wasiwasi wewe Mtanzania ambaye mpaka sasa hivi huenda umesikia stori za ajali hii ambayo ameipata Mbosso Khan kutokea nchini Marekani. Umesikia mambo mengi sana kwamba labda Mbosso kitu gani kinaendelea tofauti, lakini taarifa ambazo tuko nazo mpaka sasa hivi ni kweli Mbosso amepata ajali ya gari kutokea nchini Marekani, na hizi ni picha ambazo zinatembea sana kwenye mitandao yetu ya kijamii zikionyesha pia namna ambavyo gari hii imeharibika maeneo ya mbele. Lakini taarifa pia ambayo imewashtua watu wengi nimeona ni namna ambavyo zile airbags za gari zinaonekana kutoka nje ya gari, kutoka ndani mle, ndani ya gari, na zimepelekea watu wengi kujiuliza kwamba imekuwaje hapa Mbosso, nini kinaendelea kwa upande wake. Lakini taarifa ambazo tuko nazo mpaka sasa hivi kwa watu wa karibu ambao wamepata nafasi ya kumshuhudia Mbosso na wale ambao wapo naye huko nchini Marekani tayari wametujuza kwamba Mbosso yuko poa, lakini sehemu ambazo ameumia ni sehemu za mabega na anaendelea kusikia maumivu tu ya mwili. Kwa hivyo hapa sasa kuna umuhimu wa kufanya check up kwa sababu hamna kitu kibaya pia kama kuumia ndani ya mwili na ukawa unaona upo kawaida. Kuna baadhi ya watu wanasemaga ni bora ukaumia nje ya mwili kidogo, vidonda vikaonekana na nini, damu zikatoka, inapunguza kidogo, lakini hizi mambo za kusikia maumivu ndani ya mwili na vitu vingine kidogo zinakuwaga sio sawa. Kwa hivyo taarifa imekaa kihivyo. Msherede bwana Mwindi wa Kusini bado yuko poa, lakini maumivu ambayo anayasikia ni mabega na kusikia maumivu pia ya mwili ambayo ameyapata baada ya ajali hii kutokea huko nchini Marekani. Na najaribu tu pia kuwatoeni wasiwasi kwa wale ambao mmepata taarifa tofauti na hiki ambacho kinaendelea kwa upande wa Mbosso, kwa sababu wakati najaribu pia kuchunguza hapa nimepata nafasi ya kuona baadhi ya watu wanaandika vitu vizito kweli. Kuna watu wanaandika kwamba Mbosso bana hivi na vile, lakini tusitishane sana kwamba imefikia huko. Mbosso bado yuko poa. Nafikiri baada ya kuangalia kitu gani ambacho kitaendelea kwa upande wake tutafahamu kama bado ataendelea na ziara yake ya muziki kutokea Marekani ama atasitisha show zake na kurudi hapa nchini Tanzania. Baada ya haya yote kutokea, utaniandikia pia ujumbe wako sasa hivi, kwa sababu niko na mengi pia kuendelea kujuzana kupitia hapa hapo Chamber sasa hivi, kwa kunijulisha, kwa kuniandikia ujumbe hapo chini sehemu ya maoni. Lakini kubwa zaidi tuendelee kumwombea Mwindi wa Kusini Mbosso Khan arudi kwenye hali yake ya kawaida na kuendelea kupambana na mambo ya kujenga taifa na vitu vingine kama hivyo hapo. Nimekujuza pia kuhusiana na taarifa kama atarudi Tanzania ama kuendelea na show zake huko nchini Marekani. Hii taarifa pia utaisikiliza vizuri kupitia hapa hapo Chamber. Lakini taarifa nyingine ama kubwa zaidi, tutasubiri tuone kitu ambacho atazungumza mkurugenzi wa Wasafi mwenyewe Diamond Platnumz au viongozi wengine, mameneja kama kina Babu Tale Salam, kina Mkubwa Fella, labda wanaweza kawa na chochote cha kutujuza, basi tutafahamu pia kutokea hapa hapa Chamber. Unavyofahamu pia mtazamaji, ajali ni ajali tu, hakunaga ajali ndogo kwenye maisha, kwa sababu ajali yoyote inaweza kubadilisha matokeo ya kile ambacho unakisikia sasa hivi. Kwa hivyo ni vizuri kama utaendelea kumwombea Mbosso Khan. Maswali yamekuwa mengi mpaka sasa hivi, watu wanafahamu, wanatamani kufahamu nini kinaendelea, lakini nimekutoa wasiwasi, fahamu tu kwamba Mbosso yuko poa. Sehemu ambazo anasikia maumivu ni hizo ambazo tumejuzwa na watu wake wa karibu mpaka sasa hivi. Kama kutakuwa kuna matokeo Ama kutakuwa kuna mabadiliko yoyote, basi utajuzwa kupitia hapa hapa Hot Chamber. Endelea kuenjoy kwa kuitazama Hot Chamber, endelea kuwa karibu na Hot Chamber kwa sababu bado msanii wako pendwa yuko poa na anaendelea kupumua zaidi na zaidi. Puuzia taarifa nyingine tofauti ambazo umesisikia juu ya ajali hii ya Mbosso Khan Busheredi, mwenyewe anajiita hivyo bana. Endelea kuenjoy. Hii hapa inaitwa Hot Chamber, lakini kubwa zaidi endelea kumwombea Mbosso.